Kama nilivyosema mwanzo kwamba watu wamekuwa watiifu sana. Utiifu unapokuwa mkubwa, lakini yule anayetiiwa hathamini utiifu ule, yule anayetii nayo anachoka kutii, kwa sababu mtoto akimtii baba sana, hata katika yale mambo ambayo mtoto pengine ana haki zake za msingi, kuna siku hata mtoto naye huchoka. Na ndio maana unakuta wakati mwingine mtoto anagombana na baba, watu wazazi wakiwaweka pamoja, anakutwa kwamba mzazi labda alikuwa ndo kamkosea mtoto wake. Wakati mwingine ndi hicho kinachotokeza. Kwa hiyo utii umekuwa mkubwa na umekuwa muda mrefu. Kama nilivyosema mwanzo, hicho kichukuliwe kwamba ni kigezo cha kwamba sasa watu wako tayari huko tunakoelekea, kwamba wamechoshwa na utii ambao hauthaminiwi na serikali. Na bila shaka vikosi wana silaha, jeshi wana silaha, polisi wana silaha, lakini wananchi wako wengi. Zanzibar hii ina wananchi wengi. Haki tunazozitetea za Zanzibar hazina mrengo wa vyama. Sisi tunatetea hata hao askari ambao kazi wanazozifanya haziendani na maslahi ambao wanayapata, kama ambavyo Maalim Seif aliwaahidi. Ahadi yetu iko pale pale, kuboresha maslahi ya watu wa idara za maalum za SMZ na wengine waweze kuishi kama vile ambavyo labda wa jeshi la polisi wamekuwa wakitunzwa vizuri ukilinganisha na wao. Kwa hiyo sisi hatupiganii watu wa chama kimoja, na ikifika wakati wananchi wakisha kuelewa, na haya yanayoendelea miaka yote hii tayari wananchi wameshaelewa kwamba nguvu sasa inahitajika ya wananchi wenyewe. Vikosi, jeshi, polisi hawawezi kuzuia nguvu ya wananchi kama kweli wananchi wameamua kwamba sasa ipo haja ya kutetea haki zetu wenyewe bila kusubiri utaratibu ambao serikali wameshindwa kuufuata kwa miaka yote hiyo karibu 32 na tunaelekea karibu miaka 35. Kwa hiyo huo ndio nguvu ilipo hapa. Hayo mambo yanazungumzwa sana na vigezo vilivyowekwa kupata kazi Zanzibar hasa za vikosi. Nadhani cha kwanza ni hicho kwamba uwe umetoka katika shehia mojawapo ndani ya Zanzibar ukiwa mkaazi, na hilo limekuwa likifanyika kiujanja ujanja. Tuna taarifa za kuaminika kwamba kuna baadhi ya vijana kutoka nje ya Zanzibar. Kutoka nje ya Zanzibar sio tatizo. Kuna wananchi wengi waliotoka nje ya Zanzibar lakini wameshatimiza vigezo vya Uzanzibari mkaazi. Wale sidhani kwamba ni tatizo kwa mujibu wa sheria ambayo tumejiwekea. Inawezekana tatizo liko kwenye ile sheria yenyewe, kwamba sheria tulitengeneza kufeva kundi fulani kwa faida ndogo za kisiasa, ambalo si jambo zuri. Lakini kwa sasa hivi ndiyo sheria ambayo inatumika. Sisi hatuna mashaka na hilo, tuna mashaka na hiyo sheria yenyewe ambayo inawezekana mbele tukapeleka mapendekezo ya kubadilishwa. Lakini ishu ya kwamba vijana wanafika ndani ya muda mfupi wanapata vitambulisho vya Mzanzibari. Kwanza wanaanza kwa kupewa vyeti vya kuzaliwa. Kuna makundi ya vijana ambao hawana sifa za kupewa vitambulisho na vyeti vya uzaliwa wa Zanzibari. Tumepata taarifa za kuaminika kwamba watu hao wapo, wanapewa vyeti vya kuzaliwa, baadaye wanapewa vitambulisho vya Mzanzibari hata hawajatimiza hata mwezi mmoja ndani ya ardhi ya Zanzibar. Inavyosemekana wengine wakiweko huko huko wanafanyiwa utaratibu wa kupata hivi vyeti vya kuzaliwa, vitambulisho vya Mzanzibari, lakini lengo likiwa ni kuja kupiga kura mwaka 2020 na 25. Sisi kama kawaida yetu tunahitaji wapiga kura. Tunaamini kwamba hata hao ambao wanadanganywa sasa hivi kwamba wanakuja kuipigia kura chama fulani, aidha watakuwa ni Wazanzibari au Watanzania ambao madhila yanayoendelea sasa hivi, dhulma zinazoendelea ndani ya hivyo vikosi vyenyewe, haki ndogo ndogo ambazo hawazipati, tunaamini kwamba kama hawajazielewa, ukifika wakati wa uchaguzi watazielewa. Wacha tuwe na wapiga kura wa kutosha, lakini tunachokemea sisi ni ule uvunjwaji wa sheria. Lakini kuwa na wapiga kura wengi ni faraja kwa sisi vyama vya upinzani, kwa sababu ukifika wakati wa kupiga kura, hao ndio wapiga kura wetu, kwa sababu wapiga kura wanatoka katika Katika nyanja tofauti. Kuna wana CCM ambao wanatupigia kura sisi, tuna watu ambao hawana vyama, tuna watu kutoka Tanzania bara, watu kutoka hapa. Muhimu sisi tunachoomba ni wale ambao wametimiza vile vigezo vya Uzanzibari mkaazi. Hilo jambo la watu kuandikishwa ambao hawajatimiza vigezo vya Uzanzibari mkaazi ni jambo ambalo halikubaliki, na nadhani wa viongozi wetu wamelizungumza sana. Kuna baadhi tumepata taarifa wanaandikishwa katika vituo vya Chama cha Mapinduzi, wengine wanaandikishwa katika makanisa, wengine wanaenda kuandikishwa huko Tanzania bara. Wote hao yako makundi hayo. Sisi tunachosema ni kwamba sheria ifuate mkondo wake, yaani kama sheria haifuatwi ni tatizo, na kuna siku watu watakuja kuwa answerable pengine ndani ya serikali hii tulionayo ya umoja wa kitaifa. Lakini sisi hatupingi watu kuandikishwa kupiga kura, watu kupewa vitambulisho. Tunachopinga ni ule ubaguzi wa kumwangalia mtu sura yake ukasema huyu madhali ana ndevu atakuwa ni mfuasi wa CUF watakuwa au ACT. Kumbe jitahidi kuelekeza mamlaka husika kutenda haki katika kufanya jambo hili, katika kutoa vitambulisho, vyeti vya kuzaliwa, vitambulisho vya Mzanzibari, na ukifika wakati wa kuandikisha wapiga kura, serikali ihakikishe kwamba haki inatendeka katika jambo hili. Hatukubaliani na watu kuandikishwa ambao wako kinyume na sheria ya Uzanzibari ambayo imeanzishwa Uzanzibari, ya kupatiwa ule Uzanzibari ukaazi, kama hawajatimiza yale masharti ambayo yamewekwa. Ikitokezea kwamba wapo, sisi tutawaconvince wakati wa uchaguzi kwamba hoja zetu ni hizi, chagueni kwa maslahi yetu. Na vikosi, vyombo vingine vinavyosimama hapa Zanzibar wanaamini kwamba sisi tuna sera bora, lakini majukumu labda ya kikazi ndio yanayowabana. Uchaguzi ndio utaamua kwamba nani anatusimamia katika haki zetu, nani hatusimamii. Nadhani hilo ndio ninaloweza kuzungumzia kuhusiana na uandikishaji wa watu ambao si halali.